Nikiwa bado nimesalia hapa Ushoroba wa Amani Nilo, ili kuhakikisha watoto wanalindwa na madhara yatokanayo na uharibifu wa mazingira, mchakato jumuishi wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira kwa vizazi vijavyo unafanyika. Serikali, wazazi na walimu wameunda klabu za mazingira katika shule za msingi. Hebu tusikie toka kwa watoto wakieleza mafanikio ya kuundwa kwa klabu hizo.
Kwa majina naitwa Mohamed Mizani Musa, ni mwanakamati wa Eco School. Mmomonyoko wa udongo utamomonyoka sana.
Upendo Sangoda ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule hii ya msingi ya Msasa IBC iliyopo barabara ya Midizini. Anasema kupitia mradi wa elimu ya mazingira kumeweza kubadili mtazamo, tabia na uelewa wake.
Mimi kuchaguliwa mpaka kuwa kwenye klabu nilipigiwa kura darasani. Nilipopigiwa kura nikaingia kwenye hii klabu ya mazingira. Mazingira yetu sisi yalikuwa yani hayapendezi wala pia hayaridhishi. Mmomonyoko wa udongo ulikuwepo, ulikuwa unatuasili pia majumbani huko alikuwa tujui elimu ya mmomonyoko wa udongo wala upandaji miti alikuwa tujui faida zake. Wengine tulikuwa tuna kama mwalimu alivyosema, wengine walikuwa wanaenda kuwinda ndege, wengine wanaenda kukata miti, wengine walikuwa wanaenda kuharibu mazingira, kuchoma moto, wanaigizia wazazi wao, wanafanya vitu vya uharibifu msituni. Pia nilichojifunza kwenye hii klabu, nimejua namna ya kutunza mazingira kwenye mmomonyoko wa udongo. Mmomonyoko wa udongo tutakuwa tupande nyasi kuzuia mmomonyoko wa udongo, pia mvua ikinyesha, maporomoko, kila kitu. Pia nyingine nimejifunza kupanda miti huweza kutuletea mandhari nzuri, pia huweza kutupatia kipato, watalii wengi wanakuja kutalii. Pia nyuki huweza kutulindia misitu. Watoto tumeelimishwa kwamba msitu huweza kutupatia mandhari nzuri, wanyama mbalimbali na viumbe wengine ambao wako ndani ya msitu wanatakiwa kukaa kwenye msitu. Pia vingine tumejifunza kwamba nyuki tukiwafuga misitu tunaweza kuilinda. Pia wale ambao wanaweza kukata miti tutakuwa tuweze kuwaelimisha, kwa sababu kukata miti kunaweza kutuletea madhara mbalimbali, magonjwa, ukame na vinginevyo. Pia msitu uweze kutusaidia, maana wanyama mbalimbali ukifika ukipiga picha ni utalii, kimojawapo cha utalii. Hapa Amani kwetu panatakiwa ni patunze mazingira. Inamaanisha tukichoma misitu, tukikata miti na tukiharibu viumbe hai, tukiwaua, pia tunaweza kusababisha majanga.
Hiyo kwamba elimu inatolewa kuanzia mashuleni na kuendelea kuanzia shule za msingi na hadi sekondari. Kwa hiyo wote hao pia wanafikiwa na hiyo elimu ya uhifadhi wa ile korido yetu au ushoroba wetu wa Amani Nilo, na ndio inatupelekea sisi sasa kupata yale mafanikio makubwa, kwa sababu ukishamuelimisha mwanafunzi maana yake akirudi kule nyumbani pia anakutana na mzazi, naye pia wanakumbushana. Wakati huo mzazi ushakutana naye kwenye kikao, labda mkutano mkuu, naye pia kapata ile habari, maana yake pale mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo pia limefanikiwa na bado linaendelea. Na zile club.
Tumeweza kuboresha mazingira ya shule. Mwanzoni kwa mfano, hiyo sehemu ambayo mlikuwa mnapiga piga picha hapo, palikuwa hapana nyasi, palikuwa pako bea, lakini sasa hivi tumeboresha, tumepanda nyasi na maana tumepunguza, japo sio kwa 100%, lakini tumepunguza ile hali ya mmomonyoko wa udongo katika mazingira yetu.
Ya, mabadiliko ni mengi na ni makubwa kimsingi. Yanaweza asiwe mengi kwa namba, lakini kwa umuhimu ni makubwa. Kwa mfano, watoto walikuwa wana tabia ya kuwinda ndege, lakini huu mradi hata ukicheki chata yao pale, wameweka chata ya ndege. Watoto saizi hata tukiwaita wanajua aina mbalimbali za ndege. Walikuwa wanazunguka kwenye msitu kuangalia ndege. Kwa hiyo wanafahamu aina mbalimbali za ndege. Na watoto sasa wanajua kumbe tukikata miti au tukiharibu misitu tunaondoa hawa viumbe ambao ni nani? Ni ndege.
Wanafahamu kwamba hawa viumbe sasa duniani kote wanafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanaishi. Kwa hiyo watoto wanaelewa, na saizi wameacha ile tabia ya kuwinda ndege na wanafahamu hadi ndege kwa majina.
Kwa mara ya kwanza kipindi kabla mradi haujaja hapa shule haujafika, kulikuwa kuna mmomonyoko wa udongo kwa asilimia kubwa. Kwenye ule upande wa pale hivi kwa darasa la mwanzo kwa juu kumeonekana kama mkipita, kulikuwa kuna ule udongo ulikuwa umeshuka, yaani mvua ikinyesha udongo unashuka. Kwa hiyo baada ya kukaa kufanya ile tathmini ya mazingira, tukapitia baadhi ya wazazi, wanajamii tukawashirikisha pia, tukaweza kutafuta tukatafuta zile changamoto, tukakaa nazo, tukazijadili namna ya kufanya. Kwa hiyo tukaanza kupunguza kwa kupanda nyasi, kama tulivyoanza kupanda ile eneo la hapa, kurekebisha ile sehemu ambayo ilikuwa na mmomonyoko ya kupanda, kurekebisha maeneo mengine ambayo yako wazi kama ile eneo la nyuma hapo, na pia kurekebisha mipaka ya shule kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano kidogo na mashamba yaliyokuwa karibu ya wanakijiji. Lakini pia tumeboresha katika ujenzi wa choo kwa sababu choo chetu hakiko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo tumeona tuanze kidogo kidogo, ambapo tumeanza kushirikisha wazazi, tukafanya michango mbalimbali na mradi zoezi mpaka sasa hivi bado liko kwenye process, bado hakijakamilika, lakini kipo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo baada ya muda kidogo tutaanza kukitumia. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tumejivunia kwa asilimia kubwa ni wanafunzi sasa hivi kidogo wamekuwa na uelewa kuhusu mazingira. Hata mtu akiona huko njiani kopo anaweza akalichukua akaenda kulipeleka sehemu ambayo inatakiwa. Tumeweka vibao kwenye mazingira yetu kwamba usipite hapa, maana alikuwa anapita pita tu hata wanakijiji.
Shule sita za msingi pamoja na shule hii ya Msasa IBC zimejengewa uwezo wa kuhifadhi viumbe hai na mazingira kupitia mradi wa Nature Tanzania kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la Kimarekani USAID. Shule hizo ni pamoja na Kambai, Kwemdimu, Kwezitu, Zirai na Antakae. Kutoka Msasa IBC ni Tukuswiga Mwaisumbe, JET.